Anza tung'oe nanga na hili ambapo katika hatua ya kurahisisha, kuharakisha na kuimarisha usalama wa tiba ya malaria katika enzi ya kisasa ya huduma ya afya, FOSUN Pharmaceutical imegundua mbinu moja itakayoboresha chanjo ya sasa ya Artesunate. Kulingana na wataalamu, hatua hiyo ni bora katika juhudi za kupambana na malaria, kwani itasaidia katika kufikia njia rahisi, haraka na salama za kutibu malaria. Tayari mipango inaendelea ngazi ya taifa pamoja na Wizara ya Afya kuandaa mipango ya usambazaji wa dawa ili kuhakikisha watu wengi wananufaika.
Nikienda commercial shooting hapa Aga Khan.
Oh, okay, sawa sawa.
It's simplified in the way you reconstitute it by mixing with the water you prepare for injection. Previously, there were several vials that a nurse had to use before they could do it. Now you just take the powder and take one vial, mix, and give the medicine. That is what it is. That's the practicality in that. So let me also say, a medicine can be very good, but the last point of actually getting to the patient can be the limiting thing. Those are the things we are trying to do to make sure we address.
The problem with the IV artesunate sometimes is the reconstitution, because what you are supposed to give for the IV dosage and what you are supposed to give for the IM dosage is different. So sometimes it's a little bit of a challenge, especially if you are dealing with very young children, because the volumes are quite high. So we have the IV Argisan, which is just like artesunate. Trials have been done elsewhere. It works very well. But then the difference is that you don't have those two-step reconstitution. You do it once, and it is the same volume whether you are giving it IV or IM.
Na tukisalia katika masuala yanayofungamana na afya, siku